Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 17 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, kipindi chetu kilichoko hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku, kila saa 12 asubuhi, na mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba kutoka Word Eternal Ministries. Jana nilianza kukuchambulia mambo tulisema 8 au 10 hivi kulingana na Roho Mtakatifu atakavyotuongoza ya kujifunza toka kwa mama mke wa nabii ambaye alikuwa na chupa ya mafuta, mwanamke mwenye chupa ya mafuta. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 7. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Jana nilianza kukupa jambo la kwanza, nikakwambia unaona, japokuwa mumewe alikuwa mtumishi wa Mungu mwaminifu, mkewe anamtaja kama alikuwa mtu anayemcha Bwana, mtu anayemcha Bwana, alikuwa mcha Bwana. Na analitaja hili mbele ya Elisha na huoni Elisha akibisha. Kwa hiyo kwa ushahidi wa watu wawili neno limethibitika ya kwamba huyu baba alikuwa ni mcha Mungu, lakini alivyokufa aliacha matatizo ya kiuchumi kwenye familia yake. Alikuwa anadaiwa, ameweka watoto wake rehani wawili, na aliyekuwa anamdai baada ya kufa akaja kuwachukua wale watoto wawili wawe watumwa. Kwa hiyo unaona, nilisema jana, unaweza kuwa umeokoka, mwaminifu kwa Bwana, lakini unahitaji agano la utajiri na Mungu, la uchumi na Mungu, na unahitaji kujua ya kwamba mali ni roho, na kwa hiyo inahitaji maamuzi maalum ya kiuchumi ili kufanikiwa kiuchumi. Ni zaidi ya vazi la wokovu. Unahitaji hatua, unahitaji elimu ya uchumi, unahitaji jitihada binafsi za kiuchumi ili uweze kufanikiwa kiuchumi. Na kumcha Bwana tu au kuwa mwaminifu kwa Bwana pekee haitoshi. Gayo akasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo kuna jitihada ya kuweka kwenye eneo la kiuchumi kama vile unavyoweka kwenye maeneo mengine ya kiroho. Kuwa ndani ya baraka na agano la Ibrahim peke yake haitoshi. Unahitaji kufanya kama Ibrahim alivyofanya. Alifanya kazi kwa bidii na ndipo akawa tajiri. Na kuangalia kuchunga namna ya kutembea na fedha na mali kama ambavyo tumeongea kwenye masomo mengi yaliyopita huku nyuma, ili uweze kufanikiwa kiuchumi. Inahitaji nidhamu ya tofauti kufanikiwa kiuchumi zaidi ya agano na ile ya wokovu ambao tayari umepokea. Jambo la pili ambalo nataka tujifunze toka kwa mama mwenye chupa ya mafuta, unaona baada ya mmewe kufa alikabiliwa na aibu kadha wa kadha, ikiwemo aibu ya kijamii. Aibu ya kijamii. Mumewe akingali hai walikuwa na madeni, lakini mmewe alikuwa anaweza kufunika yale madeni na ile aibu, na kwa hiyo huoni wakiwa na hii aibu ya kijamii. Baada ya mumewe kufa, unaona aliyemwia ambaye alikuwa amemwazima mumewe sasa anakuja kuwachukua wanawe wawili ili wawe watumwa. Ule mstari wa kwanza kule mwisho, baada ya kuwa amesema kwamba nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, anasema na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Kwa hiyo unaona wakati baba yuko hai hii aibu haikuwepo. Baada ya baba kufa, mama anapata kwanza shida ya kuondokewa na mmewe, lakini shida ya kuondokewa na mmewe inakuja na shida nyingine. Moja, aibu ya kijamii, kwa sababu watoto sasa wanauzwa, jamii itamuonaje? Tatu, aibu kwa Mungu wake. Bwana mume wake alikuwa mwaminifu, mcha Bwana, mtumishi wa Mungu. Pengine wakati yuko hai watu hawakujua anadaiwa, sasa amekufa, wanajua ana madeni na watoto wanataka kuchukuliwa. Kwa hiyo unaona anapata fadhaa ya moyo kwa kufiwa, anapata fadhaa ya moyo kwa aibu kwa jamii, jinsi watakavyomuona na watoto wake kuchukuliwa, fadhaa ya moyo kwa dharau na aibu kwa Mungu wake. Heshima ya Mungu wake iko wapi? Maana yake ni nini? Maana yake kwa kadri ambavyo hauko vizuri kiuchumi, usifikiri ya kwamba shida ni ya kwako peke yako. Unaleta shida kwa familia, unaleta shida kwa mwili wa Kristo, unaleta shida kwa mkeo kama umeoa au kwa mmeo kama umeolewa, na utakavyokufa haya yatadhihirika kama ukiondoka. Yeyote atakayeondoka kabla yenu ambaye ni nguzo ya kiuchumi, haya yataonekana. Maana yake ni kwamba unahitaji kuwa vizuri kiuchumi kwa faida ya familia yako, kwa faida ya kanisa, kwa faida yako mwenyewe au utakayemwacha kwenye agano la ndoa kama uko kwenye agano la ndoa, Na hii ni jambo la msingi sana. Aibu yako ya kutokuwa vizuri kiuchumi si ya kwako peke yako. Na Mungu anapoleta mafanikio ya uchumi sio ya kwako peke yako. Unahitaji kutokuwa mbinafsi unapotafuta mafanikio ya kiuchumi. Unahitaji kutokuwa mbinafsi. Na hili ni jambo la msingi sana. Unaliona hili kwa huyu mama, unaliona hili kwa tajiri na Lazaro. Nafikiri Luka sura ya 18, sikumbuki vizuri, au ya 12, unamuona tajiri na Lazaro. Nao walikuwa na shida hiyo hiyo. Baada ya tajiri kufa, angalia Biblia inavyosema, Lazaro ameenda kifuani pa Ibrahim, tajiri amekwenda Jehanamu, lakini anakumbuka ndugu zake waliobaki. Anamwambia Ibrahim, huko nilikotoka na ndugu zangu watano ambao najua hawatawasikiliza watumishi wa Mungu, nenda kawaambie ili nao wasije niliko. Japokuwa ameacha mali, lakini anajua ya kwamba ile mali inaweza ikaleta uharibifu pia kwa familia yake, ikaleta uharibifu kwa jamaa zake, na kwa sababu hajaokoka, maana yake inaweza ikaendelea kuleta aibu kwa mwili wa Kristo kama alivyofanya kwa kutokumtunza Lazaro. Hakikisha unapambana kuwa na mafanikio ya kiuchumi ili kuondoa fadhaa ya moyo isizidishwe. Likitokea tukio moja, isi accelerate, isiende kwenye maeneo mengine ya maisha yako na kuleta sonono, fadhaa kwenye hayo maisha. Hii ya kufiwa tu na mmewe huyu mama ilikuwa inatosha. Lakini sasa amefiwa na mmewe, hajapona kwenye hicho kidonda, anataka kuja kuchukuliwa watoto wake kuwa watumwa. Anafikiri kanisa litamtazamaje? Anafikiri watoto wake watamuonaje, na anataka kuwaacha waende kutumika. Hizi ni aibu, na hii ingeondolewa kwa huyu baba ambaye alikuwa ni nguzo ya hii familia, pamoja na kwamba anamcha Bwana, kuwa na mafanikio ya kiuchumi yenye utoshelevu ili kuweza kutunza heshima ya familia yake na kanisa. Kufanikiwa kiuchumi ni kwa faida yako, ya familia yako, ya mwili wa Kristo ambao ni kanisa, na ndio maana lazima upambane kufanikiwa kiuchumi. Usiwe mbinafsi kwa kuacha kupambana kufanikiwa kiuchumi ukiona wewe ukiondoka biashara imeisha. Na unapofanikiwa pia usiwe mbinafsi kwa kuona mafanikio ni yako peke yako, saidia watu wengine kwenye mwili wa Kristo. Elisha alipoona jambo hili hakutaka kumwacha mama aendelee kufadhaika, alitafuta msaada kwa Bwana na hekima ya kimungu ya kumsaidia, na ilikuwa ni kwa faida ya yule mama. Bwana alishakufa, hatuwezi kusema kwa faida yake, lakini kwa faida ya watoto na faida ya kanisa, na heshima ya Mungu ikawa imeonekana kwenye ile jamii. Mungu akubariki sana. Fuatilia kesho kipindi kijacho saa 12 asubuhi kwa mambo mengine zaidi kujifunza toka kwa mama mwenye chupa ya mafuta na mtumishi wa Mungu Elisha. Uwe na siku njema.